Mheshimiwa Hassan Mkala, je, unaonaje changamoto za vyama? Kwa nini labda mara nyingi kunakuwa kuna utata kidogo kwenye kuungana na nini? Labda una wazo gani au unaweza ukawashauri watu kitu gani ambacho unaona labda wakikifikiria au wakikifanya inaweza ikaleta tija kwenye uongozi wenu na kwenye umoja wenu wa Tanzania?
Kwa kweli mpaka sasa hivi yes, utata ulikuwepo hapo awali, lakini mpaka sasa hivi utata nadhani tumejitahidi kumaliza. Sasa hivi sidhani kama kuna chama hata kimoja kina utata kuhusu kuungana pamoja kwa Watanzania wote nchi nzima Afrika Kusini. Nadhani Watanzania wote hata kama Mheshimiwa Msangi hapa amejitambulisha kwamba yeye ni kaimu mwenyekiti wa TACOP, lakini TACOP pia ni TACOP TACOSA, nadhani kumalizia neno TACOSA mwisho. Kwa hiyo na uhakika mpaka sasa hivi vyama vyote tuko pamoja na tupo katika harakati za kutengeneza katiba ya pamoja ili tuweze kufanya mambo pamoja nchi nzima Afrika Kusini.
Okay. Na kwa hiyo kutokana na kuungana kwenu na kutengeneza hiyo chama kimoja cha Watanzania wote, yani vyama vyote vikaungana vikawa kwenye mwamvuli mmoja. Je, unaonaje baada ya miaka 5 kuna kutokana na mnavyoenda, je, unaona baada ya miaka 5 kutakuwa kuna yani mshikamano utakuwa umeshika kweli kama matakwa yenu?
Mpaka sasa hivi mshikamano upo na uhakika baada ya miaka 5 ijayo mshikamano utakuwa ni mkubwa zaidi kuliko tulionao sasa hivi. Kwa kweli mwitikio wa Watanzania kuhusu kuwa pamoja ni mkubwa zaidi na tunakwenda vizuri sana. Especially katika vyama vyote nchini Afrika Kusini vilivyokuwa vimejisajili nje ya TACOSA. Sasa hivi vyama vyote tumeshakubaliana na sisi wote tumekuwa kitu kimoja, sisi wote ni TACOSA. Kwa hiyo kama vile mfano ukienda KZN utakuta KZN TACOSA, ukienda Cape Town utakuta TCC na TAC TACOSA, Pretoria ni TACOP TACOSA. Hapa Johannesburg wenyewe tuna Johannesburg TACOSA pia. Kwa hiyo sehemu nyingi tu hata PE, East London na sehemu nyingine zote sasa hivi watu wote wanajitambua kama TACOSA.
Okay. Kaka Msangi, labda nirudi kwako. Katika watu ambao labda unawasaidia, umeona huwa unasaidia mtu kutokana na unafahamiana naye au anafahamiana na mtu wa karibu yako, au unamsaidia kwa sababu ni Mtanzania, au ni vigezo gani ambavyo vinakufanya unapush zaidi jambo la mtu?
Ya, kiukweli mimi simsaidii mtu kwa sababu ni ndugu yangu tu. Ya, na actually katika nawasaidia hakuna hata mmoja ashaye kuwa ndugu yangu. Wote ni watu baki. Kwa hiyo mimi ninachoangalia ni kwamba naangalia matatizo ya Mtanzania ndipo ninaposaidia. Pale ninapokuwa kama nilivyokuambia na magrupu ya mabaharia South Africa ambayo ni Facebook na WhatsApp. Kwa hiyo na mtandao wangu mwenyewe wa kijamii ambao nautumia, ambao watu wengi wanaujua. Kwa hiyo wanakuwa wanatumia details za watu, bana kuna mgonjwa sehemu fulani au kuna mtu ana matatizo sehemu fulani. Kwa hiyo ninachokifanya ni kumfuatilia yule mtu kimtandao mpaka nakuwa najua kwamba huyu mtu anahitaji msaada namna gani. Na from there ndo naingia katika kumsaidia, lakini najaribu kushirikisha viongozi wangu ambao wako eneo alipo yule mgonjwa, kwa sababu siwezi nikafanya mwenyewe, kumbuka swala hilo. Yeah.
Okay. Na haraka haraka labda changamoto ni zipi? Kwa mfano labda watu wakituma labda hela kukutumia, yani kukutumia, yani kutaka msaada, yani kuna gharama labda unachaji kama mtu labda anataka kumsaidia kumtafuta mwanae au kumtafuta ndugu yake ambaye amepotea miaka mingi hapa Afrika Kusini, kuna gharama zozote unachaji au huaga yani unafanyaga vipi?
Ya, katika swala la kumtafuta mtu mimi simchaji mtu gharama yoyote. Kama nilivyokuambia huwa namtafuta mtu kimtandao mpaka nampata. Na kinachonisaidia mimi nimeishi South Africa kwa miaka mingi. Nimekuja hapa nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo nimekulia hapa. Kwa hiyo na mtandao mkubwa, baadhi ya viongozi wengi wananijua, watu wengi wananijua. Kwa hiyo ninapokuwa nimempost mtu ni rahisi kwa mimi kupata details za yule mtu na kujua yule mtu yuko wapi. Kwa hiyo najaribu kusaidia familia zetu Tanzania kuwatafuta ndugu zao, lakini simchaji mtu hata shilingi katika hilo swala. Yeah.
Na mpaka sasa labda ishai kutokea, yani nikiweka kwenye 100% labda asilimia ngapi unafanikiwa, asilimia ngapi labda unafeli au ushai kufeli tangu umeanza kufanya hizi shughuli?
Labda nikwambie kiukweli tu, katika kazi ya kumtafuta mtu bana, mimi kufeli inakuwa ngumu sana. Labda yule mtu amekufa. Kwa sababu na wapata watu wengine mpaka wako jela, kwa sababu na watu pia wako ambao wako jela na wapata kimtandao vile vile, unaona bana ya. Lakini mtu anapokuwa amekufa kweli inakuwa ngumu, lakini huwa sikati tamaa. Napambana vile vile. Unaona bana, mpaka na kisha nampata. Zingine kwa mtu alishafariki, unaona bana, kwa sababu ni haya ni maisha, sio ni ngumu sana kumpata kila mtu. Au lakini namtafuta mtu na namuomba Mungu vile vile, unajua napoanza swala kumtafuta mtu. Actually namshukisha Mungu zaidi. Sawa.
Okay, narudi kwa mwenyekiti wa Watanzania Afrika Kusini, Mheshimiwa Hassan Mkala. Labda ningependa kujua Katika process zenu sasa hivi tangu mmeunganisha nguvu vyama vyote, je, mmefikia wapi mpaka sasa hivi na mnapoelekea labda next step ni nini?
Mpaka sasa hivi tumefikia, tupo katika almost 75% ya kuirekebisha katiba na kuikamilisha. Mwaka jana mwezi wa 12 au mwaka jana mwezi wa 11 tulifanikiwa kufanya uchaguzi na tukapitisha azimio la kutengeneza katiba ambayo itakayokuwa inawapendeza watu wote nchini Afrika Kusini, Watanzania wote Afrika Kusini. Na katiba hiyo nadhani tumepeana muda mpaka mwezi wa 6 hiyo imeshakamilika, lakini mpaka sasa hivi kutokana na jitihada tunazozifanya tuko almost 75% za kukamilisha katiba hiyo. Basi baada ya katiba tutarejea tena kwenye uchaguzi wa kuchagua viongozi ambao watakaokuwa wanatuwakilisha mpaka taifa. Mpaka sasa hivi mimi ni kiongozi ambaye nawakilisha taifa na baadhi ya viongozi wengine kama unavyomuona Msangi na wengineo, kina Bokati, tupo wengi wengi, kuna kina Mohamed Karachi, kuna Brother Kondo, Alex Minja na wengineo. Kama msemaji wetu unavyomjua Mangi Mate. Tupo watu wengi. Kuna viongozi wengine wa TAC, wakina Chichi, kuna viongozi wa TCC, wakina Mwinyi White na wengineo, na Matias. Kwa hiyo tupo wengi ambao tunajitahidi kulijenga ili swala liweze kuwa, yani kiweze kuwa TACOSA kiwe ni chama cha Watanzania wote, ambao kila Mtanzania mwenye matatizo, mwenye raha, mwenye lolote linalohitajika kuhusu swala la Watanzania liweze kufanikiwa kwa haraka zaidi.
Kwa mfano labda kama leo uambie utoe ushauri, yani vitu ambavyo yani upendezwi navyo au utendaji wake hujaridhika nao katika labda umoja, yani hii uongozi, labda ni kitu gani ambacho labda kinakukwaza zaidi, kama watu watabadilika au watajiongeza, unaweza ukawashauri waache hiki tufanye hivi, yani njia wewe unahisi njia ipi bora ambayo waifanye ili muweze kwenda speed zaidi?
Nadhani njia bora ishafanyika tayari. Njia bora ni kujitahidi sana kukaa pamoja, na tumejitahidi kuweza kutengeneza katiba ya pamoja. Nadhani njia bora zaidi itapatikana baada ya katiba kuwa imekamilika. Na mpaka sasa hivi tupo spidi kweli kweli, yani tupo spidi kweli kweli, kwa sababu kuna baadhi hata ya members wa TACOSA, viongozi wa majimbo madogo madogo kila siku wanauliza, wanapiga simu kuhusu katiba inakamilika lini, ingawa wanajua kabisa mpaka mwezi wa 6 ndo yani deadline ya siku ambazo tulizojiwekea. Lakini kwa spidi tulionayo sasa hivi nadhani ni spidi kweli, kama ingekuwa ni train, nadhani train ya mwendokasi. Tuko vizuri, tupo vizuri, ingawa kama unavyojua katika maisha, so unajua mnaweza mkawa mnatengeneza hili, wengine wanakuja na mawazo haya. Kwa hiyo ni mambo tu ya kubadilishana mawazo pale na pale, lakini kiuhalisia kabisa tupo vizuri, kwa sababu kuna changes kubwa kumpia miaka michache iliyoisha na mpaka sasa hivi tupo vizuri kiasi kikubwa mno, na tuna spidi kweli kweli, na nina uhakika swala hili la kuijenga TACOSA au ku make sure kwamba Watanzania wote wanakuwa kitu kimoja Afrika Kusini ni swala ambalo sasa hivi limekuwa nyepesi zaidi kuliko tulivyokuwa tunafikiria mwanzo.
Okay, sawa sawa. Nikija kwa kaka Msangi, najua hapa hivi karibuni umetoka nyumbani Tanzania. Labda ni kitu gani ambacho kimekufurahisha cha nyumbani kule? Umeona bwana, labda sisi ambao tuko huku hatujakiona au labda kuna mabadiliko gani yani, umeona, kwa sababu mimi kama na nyundo saba. Sasa nyundo saba sijajua, yani nimemwacha Magufuli ndo ameingia ingia. Kwa hiyo labda kitu gani ambacho unaweza ukatuambia ambacho kama sisi ambao tuko huku hatujawahi kukiona au hatujajua yale mabadiliko yake, labda ungeweza kutuambia ni sheria, ni viongozi, utendaji wa kazi, kitu kama hicho.
Yeah. Yeah, labda nikwambie tu kweli kwamba ndio nimetoka nyumbani juzi, tuna siku ya pili toka nimetoka Tanzania kurudi hapa South Africa, na nilikaa pia South Africa Tanzania kwa muda kidogo, nilikuwa najaribu kuangalia mambo mengi sana Tanzania pale yako vipi, ili niweze kujua tofauti wa Tanzania na South Africa, maisha yetu ya huko na ya kule. No, lakini nchi yetu kwa sasa hivi imejengeka kidogo, barabara zipo, au sio, kuna fursa za hapa na pale. Unaona bana kwamba unaweza pia ukafanya chochote Tanzania endapo utakuwa na pesa. Unaona, kwa hiyo ni mambo mengi kwa fupi yani. Yeah, nchi iko vizuri. Yeah, nchi iko vizuri.
Sawa sawa. Je, kwa yule sasa kijana ambaye labda anafikiria kuja huku Afrika Kusini kutafuta maisha, sababu wewe umeshakaa pande zote mbili, umeshakaa Afrika Kusini na umeshakaa Tanzania, unaweza ukamshauri nini kijana ambaye anataka kuja huku, labda aangalie vigezo gani au awe na sifa zipi ili aweze kuishi vizuri hapa?
Kwa mtu ambaye ni kijana ambaye anataka kuja South Africa, kwanza nature mimi siwezi kumuingilia mtu maisha, kwa sababu yani huu ni utafutaji na kila mtu Mungu amepangia riziki sehemu yoyote, au sio? Kwa hiyo mtu anapoona kwamba anataka kwenda South Africa, anakwenda kutafuta, na kwa nataka kwenda Marekani, anakwenda kutafuta. Ila tu kwa sababu nimeishi South Africa, nimeishi kule, ninachowaambia vijana ni kwamba unapotaka kutoka Tanzania kuja South Africa, hakikisha kwamba ujue unakuja kufanya nini South Africa na unakuja kufikia kwa nani, kwa sababu ndio matatizo ambayo tunayapata kila siku South Africa kwa vijana wadogo from miaka 21 mpaka miaka 30, kwamba wanakuja South Africa lakini mtu ajui huko anakuja kufanya nini. Matokeo yake wanawapa tabu viongozi kama kina Hassan Mkala, kina Alex Minja. Unaona watoto wadogo wanaingia kwenye drugs. Kwa hiyo kizazi chetu cha Tanzania kinafanyaje? Kinapotea kwenye drugs. Unaona bana. Alafu matokeo yake tunaona kwamba sisi wote tunaishi South Africa hatuna akili, kumbe wengi wetu tunajielewa. Unaona ni watu wachache wajielewa ambao wanakuja huko wajui nini ambacho kimewaleta. Unaona bana, lakini tunapambana nao hivyo hivyo kuwasaidia wengine ambao wamesha kuwa na matatizo ya akili kwa sababu ya madawa tunawarudisha nyumbani, ingawa tunapata challenge wanatutukana au sio, lakini sisi hatuangalii hilo. Tunachoangalia ni kumsaidia mama ambaye yuko nyumbani mwenye mtoto ambaye yuko South Africa. Yeah.
Sawa sawa. Kutokana na experience yako, au ili swali kwanza labda tumsikie na kiongozi atalichangia vipi.
Okay.
Kiongozi mkuu kabisa, unaweza ukatuambiaje kuhusiana na vijana ambao wanatoka nyumbani wanataka kuja huku, unaweza ukawashauri nini?
Kwanza cha kwanza kabisa mimi ushauri wangu nadhani ninaomba vijana wa Kitanzania, kijana ambaye yeyote aliyoko shule amalize kwanza shule, kwa sababu unajua maisha bila elimu unapata changamoto nyingi sana. Malizeni shule vijana mnaotaka kuja Afrika Kusini. Afrika Kusini ipo tu, haiwezi kubadilika leo wala kesho, haiwezi kuondoka leo wala kesho. Afrika Kusini ipo, ni dunia kama dunia zingine, yaani ni nchi ambayo ipo duniani kama nchi zingine. Kwa hiyo vijana mimi nawaomba kwamba wamalize shule kwanza, kwa sababu vijana ambao wanaokimbia shule ndio vijana wengi sana wanakuja kutupa sana shida huko. Kwa sababu inafikia kipindi mtu hata akikamatwa na askari, akikamatwa na immigration, kujieleza inakuwa ni shida. Kiingereza hawezi, hata ukimuuliza hicho Kiswahili nani chenyewe kwanza pia inakuwa ni shida kujibu, kwa sababu anakuwa hajielewi, hajajitambua bado. Kwa hiyo wamalize kwanza shule. Alafu kama alivyoongea mheshimiwa hapa Msangi kwamba kwa kijana yoyote anayetaka kuja Afrika Kusini ajitahidi kwanza atengeneze address, ajue anakwenda kwa nani, anafikia kwa nani, anakwenda kufanya nini Afrika Kusini. South Africa sasa hivi ni ngumu. South Africa ya miaka mingi sio South Africa ya leo. Wananchi wenyewe kama unavyoona kila siku kwenye social media, watu wanagombana, wanagombea kazi, wanalalamika wananchi kazi za kufanya hakuna. Sasa swali ni kwamba kama kazi wananchi hawapati, wewe mgeni umekuja hapa hata Kiingereza hujui, hiyo kazi unaipataje? Kwa hiyo mimi nawashauri tu vijana wenzangu kwamba wanaotaka kuja Afrika Kusini wajitahidi kwanza kujua wanakuja kufanya nini na wanakuja kwa nani.
Sawa sawa. Kaka Msangi, kwa upande wako na uzoefu wako na wazungu wanasema experience, unaweza ukaniambia labda, au unaweza ukatuambia watu ambao tunakutazama hapa, ni sifa zipi au mtu akishaona bwana da nimefikia hali fulani bwana da hapa Bongo nirudi, yaani ni akifikia hatua gani mtu, kama ni mgonjwa, kama ni drug addict, yani mtu ambaye anatumia madawa, kama ni mtu ambaye maisha yamemshinda, yani akifika level gani ya maisha akiona da mwanangu, yani hapa nimefikia level hii, hapa nirudi nyumbani, yani wewe unaweza ukashauri au kutokana na experience yako unaweza ukatuambiaje?
Yeah, kutokana na experience niliokuwa nayo mimi, kwanza kabisa najaribu kuwashauri ndugu zangu wote walioko South Africa kwamba wajijenge kinyumbani kwanza. Kwa sababu kwanza huku sio kwetu. Kwa end of the time lazima tutarudi nyumbani tu. Hata kama tukiwa tumekufa tutarudi. Kama tunavyoona kila siku masanduku yanavyoingia Tanzania. Unaona bana. Kwa tujijenge nyumbani, from there later on kwamba mtu labda umeshakaa kwa muda mrefu hapa na umeona kwamba kwa sababu nchi, unajua sehemu ambayo unakuwa sio ya kwako, kwanza unakuwa hauna uhuru. Ni kama sehemu ya utafutaji tu. Lakini ukumbuke hapo hapo wengine tayari tushakuwa na wake huko, wanawake, tushakuwa na watoto. Kwamba hatuwezi tukaondoka moja kwa moja kwenda nyumbani tukaacha familia zetu. Unaona, actually sisi ambao tumezaa na wanawake wa South Africa. Kwa hiyo hii inakuwa kama ni nchi yetu ya pili, kama nyumba yetu ya pili.
Unaona bana, hata kama utakwenda nyumbani lakini utafanyaje? Utarudi tu hapa South Africa kuona watoto wako. Unaona bana. Kwa hiyo cha msingi mimi ni kwamba ushauri wangu ni kwamba tujijenge kinyumbani zaidi. Kama tunaweza tujenge pande zote mbili, unajenga huko South Africa, unajenga na nyumbani, kwa sababu maisha ni haya haya. Unaweza ukasema ujenge kinyumbani huku usijenge, matokeo yake ukafa, hata nyumbani usifike, unajua. Kwa hiyo pale ulipo jijenge, lakini hakikisha kwamba nyumbani pia unaweka sawa, kwa sababu utapasau nyumbani siku unakuja kupata matatizo, labda unaumwa au sio. Matokeo yake unarudishwa nyumbani. Ukifika nyumbani wale watu wa nyumbani watakuwa hawakuelewi, kwa sababu kule nyumbani hakuna ulichokipeleka, hakuna ulichokitanguliza. Umeona bana, matokeo yake kule nyumbani utaenda kunyanyasika tu, kuweza kueleza ubalozi changamoto za Watanzania. Unaona bana, vitu kama hivyo ya.
Sawa sawa. Kiongozi Hassan Mkala, je, unaweza ukatuambiaje yani tunahitaji nini mpaka kufikia siku hiyo, au siku hiyo umejiandaa vipi wewe pamoja na timu yako ya viongozi wa kitaifa?
Kwa kweli maandalizi pamoja na timu yangu ya viongozi wa kitaifa ni mazuri na kila mtu anasubiri mkutano kwa hamu. Lakini pia sio sisi tuliomwalika balozi, ni balozi ndio katualika sisi. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na asilimia 100% ya kujua balozi ametuitia nini. Kwa hiyo cha kwanza tunakwenda kwa balozi na kumsikiliza balozi alichotuitia, then mambo mengine yatafuata tukishakuwa kwenye mkutano hapo, kwa sababu agenda ndio zitajulikana hapo. Mpaka sasa hivi hajatuambia ametuitia nini, ametualika tu and that's it. Kwa hiyo siku ya mkutano ndio tutajua tumealikwa kilichotupeleka kule ni nini na mambo mengine yatafuata.
Sawa sawa. Kiongozi Msangi, mimi naona hapa tutakuwa tumefikia mwisho, labda nikupe nafasi ya wewe kuzungumza chochote unachojisikia kwa serikali, kwa viongozi wenzako, kwa wanachama ambao mko kwenye umoja mbalimbali za hapa Afrika Kusini, na pia ikiwezekana kwa familia yako, mama nyumbani na wote. Kitu gani labda ongeza kukizungumza cha mwisho ili tuweze kufunga?
Cha kwanza kabisa, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefika South Africa salama na nimekuta familia yangu ambayo nimeacha kwa muda wa sio mrefu sana, watoto wangu nimekuta ni wazima na nyumbani tayari taarifa zishafika kwamba nimefika salama. Ya cha pili ni kwamba nilikuwa naomba Watanzania wote ambao tunaishi South Africa tujaribu kuonyesha umoja katika ubalozi wetu. Unaona bana kwamba kuna kitu ambacho ubalozi unakihitaji ambacho kimekuwa ni kigumu sana kwa Watanzania walioishi South Africa, kwamba tujiandikishe majina Watanzania wote South Africa ili ubalozi ufahamu kwamba kuna Watanzania wangapi walioko South Africa, ili tuweze kupata haki zetu za msingi. Na kingine pia na tuwashauri Watanzania ambao tunaishi South Africa tujitahidi kuzingatia swala la vibali, kwa sababu vibali ndivyo vinavyotukwamisha katika maisha yetu ya South Africa. Ya siku zote ili upate msaada inabidi uwe na kibali sahihi cha kuishi katika hiyo nchi. Unaona bana? Ya. Kama una kibali na maana ukipata matatizo ya polisi huwezi kwenda ukashtaki. Unaona vitu kama hivyo. Matokeo yake unaona kama unanyanyaswa, kumbe wewe mwenyewe ndio hujafuata utaratibu. Unaona, kwa hiyo ndio swala ambalo linatumiza sana. Hata kiongozi wangu Mkala swala la vibali analijua sana. Siku zote huwa ananipigia mikelele Msangi, unaona watu wanapata matatizo, tunashindwa kwenda front kwa sababu huwezi kwenda kufungua kesi, au sio? Mtu amepigwa au mtu amenyang'anywa mali zake, kumbe huyo mtu mwenyewe hana kibali. Sasa hiyo tayari huyo mtu mwenyewe ambaye yeye kanyang'anywa mali yake, unafungua kesi, anaulizwa kibali, tayari anakuwa na migration case pale pale. Ile kesi ambayo aenda kufunguliwa na kanseliwa, yeye anachukua kwa ndani bendera Tanzania. Umeona vitu kama hivyo ni vitu ambavyo imekuwa mtihani mkubwa sana kiongozi, au nakosea?
Uko sahihi sana, uko sahihi.
Yeah, unaona. Kwa hiyo naomba Watanzania tushirikiane, tusaidie ubalozi wetu, au sio? Alafu tuangalie nini kitakachofuatia. Ubalozi huko South Africa kuwasaidia Watanzania, hauko South Africa kumdidimiza Mtanzania. Sema sisi wenyewe ndio hatujaamka kiakili, tunaona kama ubalozi uko katika kufanya kutukandamiza, kitu ambacho sio kweli. Yeah.
Sijui utawaambia vipi, yani kama wito, fanya kama wito ambao wa kualika viongozi waje kwa wingi, na ushauri gani kwenye jamii yako?
Ushauri mimi nitakaotoa kwa viongozi wenzangu wa majimbo yote Afrika Kusini, naomba viongozi siku hiyo tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2024 tuweze kwenda kumsikiliza balozi, tumsikilize balozi au twende tukaitike wito. Maana balozi ndio mlezi wetu wa nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo na mara nyingi sana unapokuwa unaitwa na mzazi ni vyema kwenda kuitikia na kumsikiliza mzazi alichokuitia ni nini. Kwa hiyo viongozi wenzangu watakosa vyama vyote nchini Afrika Kusini, naomba tujitokeze kwa wingi siku hiyo ya tarehe 17, twende tukakae kumsikiliza mheshimiwa balozi alichokuja nacho, kwa sababu ni balozi mpya Na nina uhakika amekuja na mengi tu mazuri ya kuja kutuelekeza, kuja kutuambia tufanye nini nchini Afrika Kusini. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Twendeni kwa wingi tukamsikilize mheshimiwa. Karibuni sana tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2024. Viongozi wote Afrika Kusini.
Sawa sawa. Vipi, kutakuwa kuna menu kidogo? Watu watavunja draft au?
Siku hiyo ubalozi umeandaa chakula cha mchana kwa watu wote.
Na tena
Ubalozi umeandaa chakula cha mchana kwa watu wote. Kwa hiyo nina uhakika kwa yeyote anahitaji kuja siku hiyo asiwe na hofu wala asiwe na mashaka kwenye swala la lunch.
tupige video kidogo, picha kidogo.
Lunch itakuwa imeandaliwa ubalozi pale. Kwa hiyo baada ya kikao na uhakika kutakuwa
Pige wote.
kuna chakula cha mchana na mengineyo yatafuata. Mimi tunapenda tu kuwashauri viongozi wangu wa nchi nzima Afrika Kusini kwamba kwa yeyote anayeona hayuko tayari basi tuweze kupeana taarifa mapema ili tujue tunasaidiana vipi. Ningependelea sisi wote Afrika Kusini, viongozi wote wa Tanzania tuweze kufika siku hiyo tarehe 17. Asante sana.